Rahmani Rahim. Kwa majina naitwa Abdulwahab Ibn Shaban, ni mfanyakazi wa Alburhan Online TV. Sisi leo tumepata fursa ya kuungana na Shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke katika ziara yake aliyoikusudia na aliyoianza takriban siku zilizopita. Hivyo leo ziara hiyo imefikia katika wilaya hii ya Nyamagana na Sheikh tukapata fursa ya kumsikiliza. Vile vile walikuwepo pia wakina mama katika jambo hilo, wakafika katika ziara ya Sheikh, tukatamani tuwaulize katika kile ambacho amekisikia, kile ambacho amekizungumza katika ziara, wao kama wakina mama wana lipi la kusema kuhusiana na ziara hii, changamoto ni nini? Hivyo sisi kama media, ungana nasi kwa ajili ya kufuatilia yale ambayo yanaendelea muda huu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mama, kwa majina naitwa Abdulwahab bin Shabani. Nilikuwa naomba ujitambulishe kidogo. Baada ya kujitambulisha, tuambie cheo chake, kisha tuendelee na maswali mengine.
Mimi naitwa Amina Juma Masenza, ni mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Mwanza.
Naam.
Ndio nimeshiriki katika ziara ya shehe, na kikubwa ambacho tunaendelea kupita mkoa mzima kuhimiza ni swala la utendaji wa vitendo, la utendaji katika umoja, utendaji kupitia vikao na majadiliano na makubaliano.
Sawa.
Tunafikiri hayo yanaweza yakatufikisha katika ufanisi ule tunaotarajia.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna jambo ambalo sisi mkoa tunalo la bidhaa tano ambayo nalo limeendelea kufafanuliwa, lakini limezungumziwa pia swala la mfuko wa Mufti ambalo nao ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa Waislamu. Naam.
Nashukuru sana. Vile vile nilikuwa nataka kujua katika ziara hii ya Sheikh, nyie wakina mama nafasi yenu imefanyiwa kazi kama mlivyotarajia kufanyiwa, au nafasi yenu mmeichukuliaje katika ziara hii?
Hakika Sheikh Kabeke wala hana ubaguzi na amekuwa akituchukua kama sehemu ya wanawake wa Kiislamu kwa nia ya kusukuma mbele Waislamu pamoja na wanawake.
Shukrani. Na vile vile katika jambo hili tumelisikia na Shekhe mwishoni alimaliza kusema wakina mama ndio kipaumbele chao. Nyie kama wakina mama mkipata fursa ya kuonana na Shekhe wa mkoa mtampa ujumbe gani?
Kwanza tutamshukuru, lakini tutaendelea kumhimiza aendelee kutulea, maana yeye ndiye kiongozi wetu mkuu na yeye ndiye mlezi wetu.
Sawa sawa.
Lakini la tatu, atusaidie pale ambapo tutakuwa tunakwama katika kusimamia shughuli za kina mama na za Waislamu kwa ujumla.
Sawa sawa.
Naam.
Walikuwa ni baadhi ya kina mama tuliopata fursa kuzungumza nao na wakawasilisha yale ambao wenyewe wanahisi kwamba shekhe akiyafanyia kazi yatakuwa amefanya jambo zuri. Hivyo tuwaombee dua kina mama hawa pamoja na kumwombea shekhe wetu wa mkoa, Allah amhifadhi na amjalie yale ambayo yamezungumzwa katika kikao hiki na ziara hii yawe yenye kufanyika kwa wepesi katika jambo hili.
Amin.
Asante. Vile vile ni bila kumsahau mama yetu, huyu ni mama yake na shekhe wa mkoa, ajitambulishe na atuambie neno lolote kisha tumalize. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Titi Musa Juma, ndiye mwenyekiti wa wanawake wilaya ya Nyamagana JUAKITA. Kwa kweli, ukweli usioweza kupingika, shekhe wetu wa mkoa hana ubaguzi na wala hana kusema huyu kwa nini, hasa hususan mimi mama yake. Ukweli ananipa kipaumbele kikubwa sana. Kwa ziara hii mimi nimefurahi sana. Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, Waislamu wameitika. Kwanza mara ya kwanza niliona kama Waislamu hawataweza kuhudhuria, lakini ni kitu ambacho kimenifurahisha, nimepata faraja kubwa sana.
Hawatakuja.
Waislamu wamejaa msikiti na wameweza kupokea neno la shekhe aliyokuja nalo, hususan kauli ya mufti kusema mfuko wa mufti tuuchangie. Leo wamelikubali Waislamu wote wa Nyamagana. Kwa hilo mimi nimeshukuru sana.
Endelea.
Lakini lingine kwa kweli nimshukuru shekhe wetu wa mkoa kwa jinsi tulivyosikia, huenda angekuja kwa namna yake nyingine, lakini ameweza kuja kuongea na Waislamu, kawaelewesha vizuri, wameweza kuelewa na wamelipokea Waislamu jambo hili kwa mikono miwili.
Kwa hilo mimi nimeshukuru sana, hususan swala la vituo vya afya. Sikutarajia kama watu wataweza, kwa sababu siku zote walikuwa wanasema sisi mbona tumeachwa nyuma Nyamagana, Ilemela ndio inapewa ufanisi mkubwa, lakini leo hii Waislamu umelipokea. Kwa hilo mimi nimefurahi sana.
Kwa hiyo mnatushauri nini sisi ambao tunafuatilia muda huu hatukupata fursa ya kuhudhuria katika ziara hii? Kuna watu wanaamini shekhe wa mkoa hafanyi, yaani maneno hayo ni mengi kweli, na sisi kama waandishi wa habari tunachukua yale maneno ya mtaani na kuyafikisha katika. Wewe kama mwenyekiti wa kina mama vile vile unapata fursa ya kukaa na shekhe wa mkoa, unahisi kauli yao ya kwamba shekhe wa mkoa majukumu yake huwa hayatekelezwi, unaisemeaje?
Hayo sio kweli, kwa sababu kwenye wengi kuna mengi. Shekhe wa mkoa wa Mwanza, mimi nimekuja Mwanza mwaka 80, nimeweza kufanya kazi na baadhi ya viongozi wa baraza, lakini ukweli shekhe wetu kwanza alikuwa ni shekhe mdogo, anaweza kusukuma majukumu yake, lakini ukweli kazi anafanya, ni kazi anaifanya Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Allah muhifadhi, hususan kwenye swala la vituo vya afya. Hatujawahi kusikia katika uongozi uliopita, japo ni kweli wamefanya, wazee wetu wamefanya miradi mingi, ameikuta shekhe wetu wa mkoa, lakini pia na yeye anaweza kulisukuma gurudumu hili mbele, kuweza kutuhamasisha Waislamu na kuweza kufanya. Kwa kweli mimi naona shekhe anafanya.
Asante sana mama, na lolote?
Mimi nasema hakuna mti usiokuwa na matunda ukapondwa mawe. Shehe ni kama mti ulio na matunda. Wako wale ambao hawapendi maendeleo ya Waislamu, lakini pia wale ambao wanaofikiri wakifanya wao ndio jambo linakuwa, ndio wanaoweza kusema maneno kwamba shehe.
Alhamdulillah, leo tumekuja hapa, tumeitwa na shehe wa mkoa katika kikao chetu cha mkoa cha wilaya ya Nyamagana. Alhamdulillah, tumejifunza mambo mengi ambayo kidogo tulikuwa hatujaelewa, na kikao kwa kweli kimeenda vizuri. Tumejifunza mengi, tumeelewa mengi. Alhamdulillah rabbil alamin. Shehe wetu anatuongoza vizuri, anatupeleka sehemu nzuri ambako zamani tulikuwa hatupajui, lakini sasa hivi kuna mambo mengi ambayo ya kimsingi, kama hivi tunavyojenga mahospitali, kama hivi tunavyoshikamanishwa, tushikamane katika kila kitu. Sasa hivi ameshatuambia tuanze kutafuta, kujitafuta hata sisi wanawake tutafute, na mwenyekiti wetu wa mkoa wa wanawake Bi Amina Masenza ametushauri kwamba na sisi wanawake tutafute ardhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye sisi Waislamu na kwa ajili ya vizazi vyetu vinavyokuja. Kwa kweli tunashukuru sana, kikao cha leo kimekuwa na manufaa sana na kimekuwa kizuri sana, tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Nashukuru mama, una neno gani la kumshauri shekhe wa mkoa?
Yaani shehe wa mkoa anachomshauri kwamba yeye asisikilize mambo ya pembeni pembeni wanaosema mara hivi mara hivi. Yeye aende na ule mshikamano aliofuata, ule mwongozo alio nao. Yaani yeye asisikilize mengine wala asisikilize wanaosema, wanaombeza, wanaofanya. Sisi binafsi waumini wake tulio karibu na viongozi wa chini huku tunamuona kwamba anatupa mwongozo mzuri. Tunashukuru alhamdulillah. Yeye aendelee hivyo hivyo, asisikilize maneno ya watu.
Nashukuru mama, hamna labda mnachotamani kama shekhe afanyie kina mama?
Tunayotamani mengi na hata hivyo ni mengi mpaka sasa hivi, yani kwanza tule kutushikamanisha hivi tunashukuru sana, na tunamwombea tu Mwenyezi Mungu aendelee kumpa mawada katika nafsi yake, ambayo kwamba hivi ngoja sawa kina mama niwaelekeze hivi niwaelekeze, sisi maelekezo yanapotoka kwake sisi tunashukuru sana. Alhamdulillah rabbil alamin.
Basi nashukuru mama, na Allah akuhifadhi inshallah.
Amina, amina inshallah.
Leo tumepata fursa ya kuhudhuria katika hadhara katika ziara ya Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke. Amezungumza mambo mengi, na vile vile baada ya hapo tukapata fursa ya kuonana na katibu wa vijana mkoa. Tukatamani tumuulize yale mawili matatu, tutamuomba ajitambulishe kisha tuendelee maswali inshallah. Karibu Sheikh.
Asante. Kwa majina naitwa Msabila Machanchu, ni katibu wa vijana BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Naam, naam. Asante Sheikh, nyie kama vijana mmepata fursa wewe kuwawakilisha vijana wengine katika jambo hili, unahisi ni kitu gani unaweza baada ya hapo ukawafikishia vijana kwamba tuna hiki na hiki na hiki ni kizuri kwa mkoa wetu?
Kubwa ni kuwahamasisha vijana wa Kiislamu waingie Juvikiba, kwa sababu Juvikiba ni eneo ambalo ndio vijana wanaweza kupata kila kitu kinachotokana na Uislamu, na BAKWATA ndio mabosi wa haya mambo. Kwa mantiki hiyo, Vijana wanatakiwa wajiunge katika kata zao kwenye Juvikiba ili zinapokuja fursa mbalimbali kama za vizimba kama hivi BAKWATA mkoa tuna vizimba, lakini vile vile kuna fursa mbalimbali ambazo zinahitajika muwe vikundi ndio muweze kuzipata fursa hiyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kupitia Juvikiba vijana hawa wanaweza kupata fursa hizo.
Ndiyo. Sawa sawa. Asante Sheikh, nilikuwa na swali kidogo tofauti na ziara. Sheikh, kwenye jambo la vijana, unawashauri nini vijana? Kwa sababu kama ulivyosema wana mipango mingi na nguvu kazi ni vijana, lakini wengi hawahudhurii katika haya mambo ya kidini. Unawashauri nini kwenye jambo hili?
Ushauri mkubwa, wasiwaachi wazazi wao tu wafike katika maeneo haya ya vikao na mambo mengine, sababu kupitia vikao ndo unapata mambo mbalimbali. Kwa hiyo wasijiweke mbali. Uislamu unahitaji vijana na vijana ndio nguvu kazi. Wakikaa mbali watakuwa wanaudhorotesha Uislamu wao, lakini Allah alishasema Uislamu wake hauwezi kuanguka, wao ndio wataanguka.
Wao ndio wataanguka. Basi nashukuru Sheikh, nikuache endelee na majukumu na Allah akuhifadhi.
Asante sana.
Asante. Alikuwa ni mwenyekiti wa vijana mkoa BAKWATA. Allah muhifadhi na ampe nguvu. Sisi na Alburhan Online TV tunaendelea kutafuta taarifa mbalimbali juu ya jambo hili. Usiache kutufuatilia muda huu. Asante. Jina naitwa Abdulwahab Ibn Shaban, ni mfanyakazi wa Alburhan Online TV. Leo tulikuwa katika ziara ya Sheikh wa mkoa na leo ilifika katika wilaya ya Nyamagana. Hivyo tukapata fursa ya kuzungumza na katibu wa wilaya hii ya Nyamagana. Tutamwomba ajitambulishe kisha tuendelee na maswali yetu. Sheikh, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Ustadhi Mikidadi Hussein Bawili na ndio katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika wilaya ya Nyamagana. Na ziara ya Sheikh wa mkoa katika kuja katika ziara yetu katika mkoa huu au katika wilaya hii ya Nyamagana, kwanza imetufundisha mambo mengi sana. Moja, imetufundisha, imetupa elimu katika mambo ambayo tulikuwa tuyajui, sasa tumeyafahamu. Na utaona wazi kabisa hata kikao chetu tulichofanya sisi wilaya na kata, kwa maana viongozi wetu wa chini, kilikuwa hakikuwa vizuri sana. Lakini kitendo cha kuja Sheikh wa mkoa, kwa sababu ni mfasaha, afsaha lisani, basi kimetoa matunda makubwa na watu kwa kweli tumestafidi sana kupita kiasi. Kwa hiyo tumeona mabadiliko au tumeona tofauti kati ya kile kikao cha wilaya kilichokuwepo na kikao cha mkoa.
Hiki.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Naam, Sheikh. Katika ziara ya Sheikh kuna mambo yaliyojadiliwa. Nyie kama wilaya kuna mambo yenu labda mlitamani myajadili katika ngazi ya mkoa na yameweza kutatuliwa kwa asilimia kadhaa.
Yametatuliwa kwa 100% tena kwa vizuri sana, kwa sababu hata wale ambao waliotusumbua kipindi kile cha kikao chetu cha wilaya sasa leo wameridhika, na ndio maana unaona mafanikio yamekuwa makubwa sana hata katika kujaza zile fomu kutokana na ufasaha wa Sheikh alivyoelezea vizuri.
Sheikh, ujumbe wako kwa viongozi wako wa wilaya na wananchi wako na waumini wako wa wilaya ni kipi unachowaambia?
Mimi nawaambia ujumbe wangu wa leo, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuache fitina, tuache majungu, tumuunge Sheikh wa mkoa ili tuweze kupata maendeleo.
Naam.
Tuangalie tulipotoka na tulipo sasa na tunapokwenda, na huko tunapokwenda nini kifanyike ili tufanye zaidi vizuri.
Naam. Tunashukuru Sheikh, tukuache uendelee majukumu, Allah kuhifadhi.
Asante sana.
Alikuwa ni katibu wa wilaya Nyamagana Sheikh Mikidadi. Tumepata fursa ya kumuuliza mawili matatu, hivyo Allah muhifadhi na yale ambayo ameyasema katika interview hii Allah amlipe. Vile vile tuna mzee wetu hapa, ni mzee wetu katika wilaya hii, kwenda na lolote. Mzee, tunaomba ujitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Mimi ni ndugu Adam Kapama, ni imamu wa Masjid Swea kule kata ya Luchelele na ni mjumbe wa halmashauri ya wilaya ya Nyamagana. Kikao chetu cha leo kwa kweli kimetufurahisha sana. Wajumbe na tuliohudhuria tumepata faida kubwa na tumeweza kuelimika vya kutosha. Shehe wetu wa mkoa amefafanua kwa kirefu na tumeelewa, na wengi tumejaza fomu na tutachangia kama alivyotueleza.
Sheikh,
Kwa kweli ni kila mtu ni kujitoa. Tusipojitoa kwa kweli hatutapata maendeleo. Kila kitu kinatakia juhudi, usipofanya juhudi hautafanikiwa. Kwa kweli mimi vile vile nimejaza nikiwa ni mjumbe vile vile wa halmashauri ya wilaya ya Nyamagana na ni imamu wa Masjid Swea. Kwa hiyo na mimi nimejitoa, nimejaza fomu na wengine watajaza. Kwa kweli nitawahamasisha ndugu zangu Waislamu ambao ninaokaa nao kule msikitini, nitawahamasisha na wenyewe waweze kujaza hizi fomu.
Ili kusudi tushirikiane kwa pamoja.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante na Allah akulipe inshallah.
Asante sana shekhe wangu.